Kuijenga, unaona bana, timu inapambana vizuri, lakini matokeo yanakuwa magumu kupatikana. Unaona bana, tunajitahidi sisi wanachama, mashabiki tunajitokeza kwa wingi kusupport timu hapa na pale, unaona bana, kama unavyoona hivi tumeloana nini, unaona bana, kwa sababu ya timu, lakini wenyewe wachezaji wanashindwa kujua sisi mashabiki tunataka kitu gani, unaona bana. Na kitu chingine sasa hivi hamna kumtafuta mbaya, ila unasikia bana, sasa hivi nachotakiwa sisi wana Yanga tutulie, tulie, tujenge timu yetu, kwa siku
Mwenyekiti aondoke au
Nafikiri labda tatizo lilikuwa sehemu gani mpaka ikapelekea mmepoteza mchezo dhidi ya Kagera, lakini leo mmekuja mmepoteza dhidi ya Azam FC. Tatizo lilikuwa
Ni sehemu ya mchezo, lakini ni makosa madogo madogo, tunafanya mistake tunafungwa. Unaona bana, lakini kitu kingine sisi kama wanachama na mashabiki tunakuwa tuna wasiwasi na kaimu mwenyekiti aliyokuwepo amepita Boniface Mkwasa. Sisi kama mashabiki tukipendekeza aondoke kabisa pale katika benchi la ufundi akafanya shughuli zingine, tukimhitaji tutamwita. Hatuwezi tukajua, sisi tuna mambo mengi, unaona bana. Sasa tukajua labda yeye ni chachu anasababisha bana timu kakosa ushindi, sababu yeye anaitaka timu, unaona bana, yeye anaitaka timu, sasa anatafanya filigisu zote ili makocha waonekane hawafai, yeye aonekane anafaa, unaona bana. Kwa kifupi Mkwasa anatakiwa aondoke pale akafanya shughuli zingine, awachie hao makocha wapya wafanye kazi hii.
Msolla aondoke. Brother, unasemaje?
Mimi kuhusu timu yangu Yanga kwanza, hii Yanga hii kwanza, Mkwasa inabidi kama kwenye benchi arudi. Yaani Mkwasa kama aondoke, yaani kwanza benchi la ufundi alifanye vizuri. Kwa sababu timu imesajili. Haiwezekani timu isajili wachezaji 6 wote watoke, alafu timu imekuja wachezaji wengine ama ndio linafanyika. Timu haimove, timu haiendi hata kidogo.
Sasa wewe unafikiri kosa sasa liko wapi na nini kifanyike?
Mwenyekiti anatuzingua. Atuachie timu yetu mwenyekiti.
Kingine ni marefa. Marefa mimi nisema ukweli. Huyu Hansi Mubena, kuna Hansi Mubena, kuna Bakari Mtulo. Ni moja kati ya marefa ambao siku zote anapoteza mechi za Yanga lazima kujitokeze utota. Ni marefa gani TFF kila siku anatupangia? Hamna marefa wengine? Brother, sikufichi. Yanga sasa hivi sijui ana mechi ngapi, lakini angalia marefa ambao wamecheza zile mechi. Ni marefa wale wale wanaojirudia siku zote. Kwa nini? Refa angalia kosa dogo aendane na linesman wake. Linesman wa pembeni anaonyesha sio faulo. Refa anawaambia bwana hii anatoa kadi nyekundu. Ni kwa nini? Ni vitu vingine tunataka tujue.
Mwenyekiti
TFF angalieni marefa mnaotupangia. Marefa mnaotupangia hawaipendi Yanga. Ni kwa nini? Swali moja, ni kwa nini marefa gani?
Brother, unachelewa, unachelewa.
Mwambie bwana, mwambie.
Mwenyekiti hawezi kwenda kuwafuata kule TFF.
Bwana ndugu yangu, hali iliyopo sasa hivi sasa sawa. Tumeshaamua wenyewe mashabiki kuja kucheza mpira sasa. Unaona sasa hivi mpira wa watoto wameshaushindwa. Tunakuja mechi ijayo tunacheza sio wenyewe. Mwanangu anacheza namba ngapi?
Mimi nacheza namba 7.
Anacheza mwanangu. Sababu tusiona sasa hivi utoto, wanatufanyia utoto wachezaji. Umeona? Viongozi wa TFF tumeona mchezo mnaocheza. Mchezo mnaocheza sasa hivi kutupongeza sisi wachezaji, mashabiki wa Yanga kututatiza. Umeona? Tunakuja leo sasa ngapi mwanangu? Leo sasa ngapi? Huu usiku mkubwa, lakini moja hapo kwa Yanga. Umeona mwanangu? Lakini mwisho siku TFF wanafanya mambo ya kitoto. Refa mmoja anacheza mechi 7. Eh? Yaani kila mechi ya Yanga sisi anacheza refa mmoja. Mambo gani wanafanyia? Eh? Kabisa mchezo SD ni ule ule. Viongozi wa Yanga kama mlioni hili tatizo. Kama mlioni tatizo, naomba mtuachie mpira wetu. Tuachie timu yetu. Mnashindwa timu hii.
Msindo Msolla unafanya nini? Toka. Kama huwezi kwenda kuongea TFF kule kwenda kulia kule, una uongozi gani? Toka, hatukutaki.
Kwa nini?
Oya, si kama wana Yanga.
Kwa nini avunje kamati?
Oya, si kama wana Yanga.
Kwa nini avunje kamati?
Ngoja, sisi kama wana Yanga. Nasemaje TFF hii? TFF hii kama vipi, kama Simba, kama vipi wapewe ubingwa tujue moja. Kwa sababu TFF tunajua wote Simba, kama yule refa ni Simba damu damu. Familia yake wote, babake mpaka mama yake.
Swali langu mimi moja.
Wape salamu TFF. Waambiwe endelee hivyo kwa beba hao marefa hao wasenge hao.
Swali langu mimi moja kwa mwenyekiti Msolla. Kwa nini avunje kamati?
Ya benchi la ufundi,
Benchi la ufundi kwa nini lilivunjwa? Na haya matatizo yote ambayo sasa hivi yanaonekana Kwa Msolla.
ni kwa Msolla.
Atuambie kwa nini amevunja kamati. Na kwa nini yupo kimya? Kwa sababu hii mara pili inazidi kuumia washabiki. Lazima tueleze hilo. Hilo ndo tatizo kubwa. Uchezaji wanacheza vizuri, lakini tatizo ni hilo.
Nasemaje kwamba huyu mwenyekiti hebu akae chini ajifikirie kwa nini anavunja kamati.
Huyu nani huyu Mkwasa huyu mpaka sasa hivi hatujui kitengo chake ni nini. Kila siku tunamuona anasimama simama pale, hana msaada wowote. Sisi ndio tunaoumia na timu. Kama vipi atuachie basi, tutafute mwenyekiti mwingine atoke basi. Kwa sababu tumemuona kabisa, tumeletewa kocha. Kocha ni mzuri yule. Kocha mpaka anapewa kadi ya njano. Maanake anapambania timu, anaumia. Lakini kuna kitu pale kwenye uongozi pale, wakae chini waangalie. Sisi tunaumia.
Nini kifanyike sasa?
Yaani natakiwa viongozi wakae, kama vipi wameshindwa kazi waziuzuru, hii sisi ndio tunaoumia. Timu yetu iende mbele bwana.
Timu ina makundi hiyo, timu ina makundi.
Daza, mimi naitwa Emmanuel Moshi Shimba au Msukuma, natokea maeneo ya Kigamboni. Mimi ninachosema timu yetu hii tunahujumiwa na viongozi wetu hapa hapa ndani ya klabu ya Yanga, tunanyanyaswa. Sisi ndo wananchi ndo tunaumia sisi, sio wao. Sisi tunawaajiri, sisi tunawalipa wao, tunawalipa sisi mishahara yetu. Tunatoa hela yetu mfukoni, tunachanga, tunasafiri kwa ajili ya timu. Sio wao. Wao ni matumbo yao, ikifika mwisho wa mwezi wanataka mshahara. Hela ikichelewa kulipwa wanajifanya kugomea timu. Kiongozi wanatakiwa watoke kama hapa, waende TFF wakalalamike, refa kila siku achezee huyo huyo, refa huyo huyo.
Nani wabebe?
Timu kama TFF kama ya baba yake.
Dada hapo unasemaje?
Mimi nasema hivi, hakuna kupepesa macho. Haiwezekani. Zahera kaiacha timu kwenye hali ngumu. Mkwasa kachukua timu imekaa sawa, siku mbili tatu ngozi nyeupe imeshuka. Leo hii mara nani sijui kamati sijui ni nini kitu gani. Hatutaki mwenyekiti, hatutaki kiukweli, tunaumia sisi. Sisi ndo wanachama, ndo wawekezaji wenyewe, matajiri wenyewe, tunaumia, tulipiwi hela zetu tunaleta. Huko aliko mwenyekiti wetu ajue kabisa tumechoka matokeo haya, hatuchoki. Sina mambo mengi, tumechoka.
Wanamwibia hela GSM. Wanamwibia hela GSM.
Mimi naitwa Machongezi kutoka Mtwara. Maoni ya kwangu mimi jinsi nilivyoona, kwanza huyu Mkwasa inabidi aondolewe, jambo la kwanza. Kwa sababu maoni yangu naona huyu kama huyu hapa anatengeneza kikundi fulani hivi. Sisi mashabiki tunaumia, tunatoa pesa zetu, familia zetu tunaiacha hali ngumu. Kwa hiyo maoni ya kwangu mimi nahitaji huyu Mkwasa kwanza aondolewe.
Aondolewe kabisa katika benchi la ufundi pale,
Na GSM wanamwibia
Benchi la ufundi lote liondolewe.
sumu zake pale, anaweka sumu hiyo kwenye benchi.
hela tu GSM.